Ili mradi uweze kufanya vizuri kwenye pambano lako na uweze kujiweka vizuri kwenye rekodi yako ya masumbwi. Kukimbia kwa mpinzani hii umeipokeaje?
Hii napenda kusema cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama na kila kitu kwende. Yaani cha kwanza mimi naona kila kitu kimeenda ovyo, na nimejaribu kuongea pale, nimeomba maiki, nimeongea na viongozi wa TPBRC, viongozi wa Commission ya Tanzania Boxing. Ili haya mambo yanofanyika hayapo sawa. Bondia nimetrain muda mrefu, nimejiandaa muda mrefu, na kusaini tumesaini muda, na anajua kwamba anakuja kupigana na bondia fulani. Inafika hapa bondia anafika ipigane, hii inakuwaje? Sio sana. Kuna watu wamelipa viingilio vyao kuja kumwangalia Jafet Elman, alafu inafika hapa bondia hataki kupigana na anaondoka, inakuwaje? Sio sawa kabisa.
Nadhani kwa nini amekukimbia? Pengine jimu ambayo anatokea inamjua vizuri Habibu Pengo, wamekupa mbinu za kutosha ndio maana amekukimbia, au nadhani ni nini?
Cha kwanza hicho pia ni kitu ambacho kimoja hapo ambacho kinachangia Habibu Pengo yeye kukimbia, kwamba makochi kocha yangu mimi ndo kocha yake yeye Habibu Pengo, ambaye amemfundisha yeye Habibu Pengo jabu inapigwaje, right inapigwaje, anamjua nje ndani. Ndio kwa hiyo yani hata Habibu Pengo yani hata jana kwenye kupima alishaingia kitete, yani alishaogopa, anajua mechi lazima ataenda kupoteza na lazima ningempiga KO, sababu kocha anamjua nje ndani na amenitrain mimi bondi yake na yule alikuwa bondi yake, anajua madhaifu yake yako wapi, anajua kipi kizuri kwake, anajua kipi kibaya kwake. Kwa hiyo tumetrain vizuri na tumejiandaa vizuri, tulijua tunaenda kutumia kitu gani ili kuweza kupata matokeo mazuri.
Hauoni rapsha rapsha za jana kwenye kupima uzito ndo huenda zimechangia kuona kwamba akifika hapa anaweza kufanyiwa vurugu kama alizofanyiwa jana?
Bondia huyo mpumbavu, yani mpumbavu niseme, hana akili. Bondia haiwezekani maneno yakakutoa mchezoni au maneno yakakufanya uogope kwamba usiweze kupigana na angali umeshachukua hela za watu, ushasaini mikataba ya watu, alafu maneno yanakufanya kwamba wewe usiweze kucheza fight.
Lakini alikuja mpinzani wako leo na alionekana.
Mpinzani amefika, alifika, alikuwepo na ametoa maneno ya kashfa na amesema hawezi kupigana na kaondoka.
Kwa nini hawezi kupigana wakati ile hali alionekana hapa?
Hilo swala lipo ndani ya uwezo wangu, ni yeye mwenyewe.
Aliwaambia nini nyinyi?
Sisi alichotuambia ni sana sana akafika pale sijui ubwela ubwaya sijui nini nini, maneno ambayo ya ovyo ovyo ya kiuniuni.
Amekukimbia au ulimtia upepo akajaa?
Yaani amenikimbia Habibu Pengo. Lazima aogope kwa sababu kocha wangu mimi anamjua Habibu Pengo nje ndani. Anamjua nje ndani, yaani lazima tungempiga kipigo kibaya.
Mwalimu muona lakini.
Kocha Ramaja, mpinzani wenu alifika, lakini inaonekana aliwakimbia.
Sisi tunasubiri leo tukuachishe ngumi. Na mimi ni yangu leo Pengo ndo ingekuwa ngumi kwake ni basi, kwa sababu Pengo nimemlea mimi mwenyewe tangu mdogo, nimemfundisha mimi boxing, akaja akacheza na Mfaume baada ya kuhama gym, nikamwambia Mfaume mpige Pengo, alafu atarudi tena, akarudi tena mara ya pili, tukamtrain tena, akacheza mechi zake zingine akashinda, akaondoka tena. Sasa safari hii ndio nilikuwa nataka aache ngumi, aache boxing. Sasa sijui kitu gani kimemfanya mpaka akakimbia, lakini alikuja vizuri na alikuwepo ndani humu na alishatamba sana, lakini kakimbia. Na kweli leo ingekuwa ndio mwisho wake wa boxing.
Kocha Habibu Pengo licha ya kucheza na Mfaume na akapigwa, amedai anamtaka tena Mfaume, anawataka wale wakina Pialali. Kukimbia kwake huku unadhani ni njia sahihi yeye ama ndio nafasi sahihi ya kupata nafasi ya kucheza na Mfaume au ndo kajiharibia kabisa?
Na ndio maana mimi kabla sijampa tena Mfaume nikampa huyu. Sasa huyu ndio angemwachisha ngumi Mfaume, yani hiyo ni swala lingine kabisa kwake. Hata ile mechi ya kwanza nilikuwa namsihi sana Mfaume asimpige Pengo KO, kwa sababu naye alikuwa ni kijana wangu. Ila tu alikengeuka mara moja. Lakini hii ya Jafet yule alikuwa amalizi raundi ya tatu alikuwa afike. Tulifanya mazoezi vizuri, tumemaliza. Yani leo alikuwa Habibu Pengo ndio utawala wake unakwisha leo. Na kama nyinyi hamwamini basi mapromota wapo waandae game ya Jafet huyu pamoja na Habibu Pengo, afu mtaniambia kweli kocha kweli alisema kweli au sio kweli. Waga mimi kauli zangu zinaendaga vile vile jinsi zilivyo.
Kocha Ramaja, hawa wote ni vijana wako, Habibu kijana wako, huyu ni kijana wako. Hauoni sasa kuna nafasi ya kumwambia kijana wako emtulia basi? Inaonekana kama mlikuwa mmempania sana hivi.
Kwa kweli tumempania kutokana na maneno yake. Unajua yule yuko kama mtaalabu. Unajua boxing mikono ndo inaongea, sio mdomo unaongea. Sasa yule anakuja leo anatuimbia kama taarabu pale, ananyosha kidole juu, anacheza, anakatakata viuno, afu baadaye anakimbia. Mcheza taarabu yule. Sisi tumefanya mazoezi tumeumia, na huu mchezo wa kupigana leo tulimwandalia kitu kibaya sana yani.
Habibu Pengo leo bahati yake kweli kweli, lakini
Sio mlianza kumtisha jana mwalimu kwenye kupima uzito tu.
kwenye ngumi hakuna kutishana. Kwenye ngumi tambo ni jambo la kawaida. Inachotakiwa boxing, uende ukapige pale boxing basi peke yake.
Mwalimu anapigana na Jafet, lakini alikuwa alikuwa anamtambia pale ni Oscar.
Yeye huyu Jafet anakuja gym kitoto kidogo nacho. Habibu Pengo ndo kakilea hichi pale gym. Sasa leo kuna kuja kumuogopa mtoto ambaye umemlea wewe mwenyewe pale gym. Kwa nini kasepa? Na kwa nini alisaini? Na alivyosaini kaongea kuwa anataka amfanyishe dogo asicheze tena boxing, asicheze tena boxing. Sasa yeye ndo anamkimbia huyu mdogo.
Asante mwalimu.
Asante sana wazee.
Fight iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu na wana Mabibo na Manzese kwa ujumla ni fight ya Jafet dhidi ya bondia mkongwe, lakini fight haipo kwa maana mmoja amekimbia. Wewe umetuambia ni mzazi wa Jafet, umepata tabu kumpa sapoti mwanao, umepata nini? Kipi kilio chako kwenye
Mimi kilio changu kwenye hili nataka yani hili jambo lishughulikiwe na kama ikiwezekana achukuliwe hatua, kwa sababu watu wametoa viingilio, wametoa nauli. Jana pale jana kwenye kupima nimetoa nani pesa vile vile kwa ajili ya kwenda kupima, kuchukua nani usafiri watu kuwachukulia mara hivi vile, hasara vile vile imeingia. Sasa afu leo tena kaja, afu na yeye mtoto wangu mimi naye vile amefanya nani mazoezi kwa ajili ya pambano. Alafu tena pambano tena lina nanilia kama hivyo tena linakufa. Maana yake ni nini? Nimechukia kwa kweli, sijafurahiwa.
Mama, hamuoni kama nyinyi mlikuwa mmejiandaa sana ndio kilichopelekea mpaka bondia mkongwe Habibu Pengo kuamua kuanza safari?
Yeye angepanda apambane hivyo hivyo, maana kwenye ngumi kuna kushinda na kuna kushindwa, kuna kupiga na kuna kupigwa. Yaani inawezekana hata angepanda angempiga hata nani Jafet, vyovyote vile inawezekana, au angepigwa yeye. Hiyo yote ni nani, moja ya matokeo. Kwa hiyo sasa yeye kukimbia sio solution eti ni kusema eti basi labda kwa sababu huyu dogo amejiandaa basi nikipanda pale ataniaibisha. Ni moja ya kazi, kuna kushinda na kushindwa.
Mama, imekuumiza kwa namna gani? Kwa sababu unaonekana ulikuwa umejiandaa sana sana na ulikuwa na matarajio makubwa sana kwenye pambano hili.
Imeniumiza kwa kweli, binafsi imeniumiza. Imeniumiza hasa. Yaani sita nisemeje? Yaani nimeumia.
Zungumza sasa na wenye mamlaka hapa wanakusikia.
Mimi nimeumia na ndio maana nimesema ikiwezekana achukuliwe hatua. Hatua za mimi, kwa sababu wana sheria zao za ngumi, wana viongozi wao wa ngumi, wao ndio wanaojua masuala ya ngumi, wamchukulie hatua.
Ya mama, asante sana.
Nashukuru.
Ujue ukitaka kuomba mkanda kuna muda ambao unatakiwa uombe kabla. Awali tulikuwa tuchezeshe mkanda WBC Africa, lakini haikuwa bahati kwa sababu kwa wakati huo tayari watu wengine walishaomba ule mkanda, na so far haikuwa kwa Ibrahim kabla, kwa sababu tuna utaratibu, mnajua tuna manage takriban mabondia 15.